Baada ya Kigoma, Mwanza, nao tuko zetu Dodoma. Ni Nandy Festival 2021, na kama utakumbuka pia wakati tuko mjini Dar es Salaam ndo festival inaanza, wasanii walikaa kambi, na wakati wapo kambini, mtu ambaye alishughulikia masuala ya misosi si mwingine bali ni msanii Shilole Shishi Food. Asa kule si mjini Dar es Salaam, hapa tuko mjini ama jijini Dodoma, Shishi Food branch mpya. Sasa leo unafanyika usaili hapa ambao utawapa ajira vijana kutokea hapa Dodoma kuweza kufanya kazi Shishi Food katika branch hii ya Dodoma. Karibu, kuna mengi ya kufahamu hapa ndani, tupige story na wao wanaofanya usaili, lakini na Shilole pia. Aje mzee wangu?
Kwa vipi?
Kama kawa.
Kama kawa.
Wewe ngoja kuomba ajira, mtaalamu kwenye upande gani, sekta gani huko ndo fundi sana?
Mambo ya
Jikoni.
hapana kuhudumia.
Hudumia eh?
Ndio.
Umesomea kabisa.
Ndio, hapana.
Na ila tu naamini utaweza.
Kwa sababu naamini kama naweza kuihudumia familia yangu, mfano labda marafiki zangu akija nyumbani. Kwa hiyo unapata ujuzi pale. Kwa hiyo naamini katika kuhudumia, sidhani, naamini mbio elimu pia mtu inatakiwa asome, lakini kitu kingine ambacho mimi naamini bra zangu, kwa kama una uwezo wa kuhudumia labda ndugu wakaja kwenu 20 au ngapi, vitu ambavyo labda unatakiwa uhudumie kwa professional maana yake ni vichache tu, lakini naamini unaweza. Kwa hiyo experience pia nayo inasaidia, sio lazima elimu tu, kwa sababu sio wote.
Unaona miaka mingapi?
Naam, mimi hapa na miaka 23.
Ulishaajiriwaga sehemu nyingine labda kama hii hivi?
Hapana, hapa ndo sehemu ambayo nakuja kujaribu, kwa sababu tunaamini katika kujaribu.
Ndio sehemu.
Na ndio maana hata dada yetu pale ambavyo alitoa lile tangazo kwenye Instagram, kama ulifuatilia, sifa zake sikuona pale ameweka labda kusema uwe lazima na vyeti fulani, ila niliona ametaja vitu muhimu sana, akasema usubutu, si ndivyo, uaminifu, si ndivyo, ushirikiano. Kwa hiyo niliona ni vigezo ambavyo havijakaa kwa muundo wa kuwa labda uwe una elimu fulani. Nikaona ngoja tuje tujaribu tuone inakuwa namna gani. Yeah.
Safi sana. Mimi nina habari nyingine ya kukuambia kuhusiana na Nandy Festival, umejiandaje?
Kiukweli Nandy Festival tunaikubali. Kwa upande wangu mimi nimejiandaa vizuri sana. Sana sana.
Utakuwepo.
Lazima niwepo kwa sababu Nandy ni my favorite musician, female artist, nampenda mno. Yeah, nampenda sana. Kwa hiyo na anafanya kazi nzuri kwa sababu kuandaa concert kama yale sio kitu kidogo. Kwa mtoto wa kike ambaye tunaamini wanawake ndo tunasema tunawapa kipaumbele kwa jamii ya sasa hivi.
Poa.
Kwa nini tusimpe appreciation? Mimi namkubali na Nandy Festival lazima niwepo. Kwa hiyo lazima niwepo.
Safi sana. Unatokea sehemu gani tena?
Mimi nimetokea Kikuyu tu hapo.
Kikoje majina?
Kwa majina naitwa Emmanuel Zakaria.
Emmanuel, umetisha sana mwanangu. Nenda kajaribu bahati yako.
Asante.
Safi mzima, fresh kabisa.
Uko fresh? Na umekuja kwenye usaili?
Ya, nimeshaonana na Shishi.
Okay. Sehemu gani unaweza ukaimudu hapa kwake?
Mimi kazi zote naweza kupika, naweza kuhudumia. Mimi kazi zote naweza. Nimemwambia Shishi, mimi naweza kupika ugali wa watu 40. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia mimi nimeshafanya sana hivyo vitu. Na pia nimemwambia naweza mimi kupika chapati. Akaniambia hivi unawezaje kupika? Nikamwambia sio mbaya, ukiniajili nikifanya kazi ndio utaniona. Akasema yule dada basi sio mbaya, ameshani point yani kwamba kazi nitapata. Kwa hiyo mimi nayo imani kwa sababu hiyo kazi mimi naipenda pia.
Safi sana. Unaitwa nani?
Sana sipendi mimi kuombaomba. Mimi naitwa Christina.
Christina. Yaani pamoja na changamoto ya mkono uliopata lakini hujataka kuomba.
Sipendi yani maisha yangu eti sijui omba omba hivi hivi. Mimi napenda kufanya biashara au kufanya kazi ili mradi ule mshahara wangu ndio wewe kama kipato changu. Kwa sababu leo nitaomba kwako ukanipa sijui 2000 3000 ni sawa, lakini unajua kwamba ndo najifanya mlemavu kabisa. Mimi nimelemaa tu mkono, lakini mimi akili yangu haijaremaa, mimi akili yangu iko vizuri.
Watu wamefika wengi na sina cha kufanya na muda umeshanipita. Nitawaambieni tena ni lini ili mje, na mkija mje on time. Tafadhalini. Najisikia vibaya sana kuacha kufanyia tena usaili kwa sababu saizi ni muda wa lunch. Wateja watakuja, tutakuwa tuna vitu vingi. Kwa hiyo naomba tena Jumamosi ambao mko hapa mmeniona, naomba mje, ambao hamjafanyia usaili lakini ambao wameshafanyia usaili namba zao tushachukua na wataanza kazi leo leo ama kesho. Natumai mmesoma hotel management zinasema nini, si ndio? Guys, I love you so much. Kuna mtu ambaye hajala? Mnataka kula kweli? Basi kwa sababu hamjala, kaeni pale, naletea baba maharage mle, au mnataka nyama?
Shilole, kwanza hongera, nimeshuhudia watu wengi sana wamekuja na maana wengi wanapenda kufanya kazi na wewe.
Sana nashukuru Mungu kwa kweli.
So far umepata wangapi ambao unaona hawa unaweza ukawapa ajira kwa kuanza nao?
Yaani nikikwambia usaili. Usaili tumeanza tangu saa 4 na mpaka saa hii saa 6:30 ndio ikawa mwisho, maana bado watu ni wengi. Lakini tumepata watu ambao tunawahitaji kwa kweli na tutaanza nao kazi. Wengine wameshaanza leo na wengine wataendelea kesho.
Tumekuja huku sisi. Kuna mengi yamekuja, Shishi Food tumeiona nini, lakini kuna Nandy Festival inakuja. By the way, video Shilole alikuwa na amehusika kwenye kuandaa makuli kwenye ule mjengo. Wana
Nyumba ya wasanii kambi waliokuwa pale mjini Dar es Salaam.
Msosi fulani wa kushiba sana ulikuwepo pale. Nataka tuzungumzie kwanza kuhusiana na Nandy Festival, ukiwa kama dada yake pia Nandy kama Nandy, ukiwa kama msanii pia.
Naona ni vizuri anafanya Nandy, anajitahidi kwa kweli. Tumpe hongera zake. Ameweza kuwanyanyua watu wengine ambao muda mrefu walikuwa hawajafanya show na wamewapatia pia riziki. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho anakifanya cha Nandy Festival. Kipindi cha mwaka juzi, mwaka jana alifanya. Sasa hivi anaona anafanya kwa ukubwa zaidi.